Ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika taifa hili la Tanzania, huwezi kuacha kumtaja msanii Zuchu. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki na muziki wake umeenda mbali zaidi, lakini pia muziki wake unaimbwa na rika zote, yaani hapo namaanisha watoto, vijana, wazee, na kwa sababu ni nyimbo ambazo ni nzuri, lakini pia ni rahisi kuziimba. Lakini hivi juzi kati, baada ya tukio lililotokea pale mkoani Mbeya, baada ya Zuchu kuweza kurushiwa viatu, mawe, lakini pia makopo katika stage akiwa ana perform, hilo ni tukio ambalo limemuumiza sana mwanadada Zuchu na kuweza kumsababishia maumivu makubwa ambayo hatoweza kuyastahimili kwa kipindi kifupi. Anahitaji muda zaidi ili aweze kulifikiria swala hilo, lakini pia kuweza kurecover na kuwa katika hali yake ya kawaida. Na wengi tunajua Wasafi Festival bado inaendelea na hivi karibuni wataelekea pale Sumbawanga, na mpaka sasa hivi hatujafahamu kama Zuchu ataweza kuperform au bado atakuwa hayupo katika hali nzuri. Lakini siku ya leo Zuchu ameweza kufunguka wazi na kuweza kuweka wazi kile kitendo ambacho kiliweza kutokea pale Mbeya. Na tangu kitendo hicho kitokee au tukio hilo limetokea pale Mbeya, Zuchu hajaweza kuongea neno lolote wala hajaweza kusema chochote kuhusiana na tukio lile, kwamba anajisikiaje au alionaje tukio lile. Lakini siku ya leo amefunguka na kusema kuwa tukio lile liliweza kumsababishia matatizo makubwa ya kisaikolojia, na hiyo yote ni kutokana alijisikia vibaya sana na hakujua ni kwa sababu gani watu wa Mbeya waliweza kumrushia makopo au waliweza kumrushia vitu jukwaani, na hakuelewa ni mziki wake sio mzuri au labda watu wa Mbeya hawamkubali. Na mpaka sasa Zuchu anasema hajaelewa kwa sababu gani watu wa Mbeya walirusha vitu vingi sana kwenye stage, kwa sababu anaamini yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia mziki wake anaamini ni mzuri. Na Zuchu amefunguka wazi siku ya leo na kuweza pia kuomba msamaha kwa mashabiki wazima wa Mbeya, lakini pia mashabiki wa mziki ambaye wanamsapoti yeye katika mziki, kwa sababu anaamini siku ile ya performance ya Mbeya haikuwa mwisho wa yeye kuperform katika stage, kwa sababu bado Wasafi Festival zinaendelea, lakini pia performance nyingine nyingi zinaendelea kuja. Na hivyo Zuchu akachukua nafasi hii siku ya leo kuweza kuomba msamaha kwa mashabiki wa mziki, lakini pia mashabiki zake wa Mbeya, kwa sababu anaamini bado anawapenda na pia bado ana project nyingi ambazo atazitoa na mashabiki ndio wataweza kumsupport. Na Zuchu ameweza kuwaomba msamaha mashabiki wa Mbeya, lakini pia mashabiki wa mziki kuwa wamsamehe sana kwa kile kitendo cha kuweza kuonyesha hasira zake kwenye stage, lakini pia kuweza kuwakasirikia na kuwarushia mic. Ilikuwa sio kitendo kizuri, lakini hasira ndo zilimsababisha akaweza kukasirishwa, lakini pia akaweza kufanya kitendo kama hicho ambacho hakikuwa kitendo cha kiungwana. Na Zuchu amefunguka wazi na kuweza kusema kuwa anawaomba mashabiki zake au mashabiki ambao wanamsupport yeye kwenye mziki wake, na sio yeye tu, pia kwa wasanii wengine wasiweze kufanya kitu kama kile. Endapo msanii ana perform kwenye stage, mshabiki wa aina yoyote usionyeshe kutokumkubali. Hata kama umkubali, ni vyema ukatulia tu na kuweza kusikiliza anachokifanya kwenye stage, na endapo ataondoka basi atajisikia vizuri na tofauti, na unaonesha tofauti akiwa kwenye stage. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Zuchu kuweza kuomba radhi, lakini pia kuwahitaji mashabiki zake kuweza kuheshimu kazi za wasanii ambapo wanakuwa katika stage? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye na kwaheri.